Yes.
Kesho naenda Mombasa.
Ah?
Kesho naenda Mombasa.
Ume?
Kesho naenda Mombasa.
Unaenda Mombasa?
Ndio, kuona watoto wangu.
Yes.
And this is my mom. Ako na ugonjwa wa sukari, naomba muombe apone.
Akona?
Ugonjwa wa sukari na pressure. She's the best woman in the world. Please pray for her.
For you.
For us, tuko watano kwetu.
For your family.
Yes.
She's the best mom.
She's the best mom, she's the best woman, she's everything to us.
Thank you, thank you, thank you, thank you for that.
Yeye ndo sababu ya sisi kuwa hapa.
Ehe.
Ushaisikia ile like uliyemdharau ndo atakuja kukusaidia.
Ehe.
She's this woman. Wenye waliomdharau, yeye ndo sasa anawasaidia. Yeah.
So she's the best woman.
The best mom in the world.
Even my spiritual father, Pastor Ezekiel, is the best man in the world, spiritually.
Thank you. Thank you. She's my mom, please pray for her.
Na huyu ndio the best man for you in the whole Kenya.
Yeah. For us, yeah.
So unamtakia mema, aishi miaka,
Sana. Mungu ampe maisha marefu, azidi kutuchunga, azidi kutulinda vile anatulinda. Yaani alikuwa chini, but sasa ako juu na anatuangalia, hajatusahau wakati amepata. Ametoka kwa shida. But sasa Mungu amembariki. She has everything and she has never forgotten us. Mungu amembariki na hajasahau watoto wake.
kwa sababu mulimjua kama mama mzuri dunia nzima.
Ndio.
Sa hamtaki pigo kwake, hamtaki alie, hamtaki akose kitu, because mulimtambua kama mama wa bei ghali.
Ehe. Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio. Yeah.
Thank you.
Thank you. And I love you, Mom, forever.
Nipate mwingine pia, nipate mwanaume mwingine anaye value babake hivyo, nipate binti mwingine anaye value mamake hivyo. Hivyo ndio atatakana kwa mwana kwa mzazi wake. Upako wiki ijayo kuanzia Tuesday.
Ndio hiyo nyumba yangu.
Hii imefanyika baada ya
Yes, baada ya upako. Baada ya kukuja hapa, ile upako yenye tulikuja mwezi wa 4, ndio hiyo nyumba yangu imeanza. Tinga nimenunua baada ya hiyo upako tu.
hii last time hii.
Yes, ile yenye watoto wenye walifunga shule. Sasa Mungu amenibariki kupitia hii madhabahu mimi.
Unajenga.
Nyumba yangu sasa inaendelea vizuri sana. Iko karibu kumalizwa.
Permanent, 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 permanent. Mwambie mwenzako acha wivu, piga tu makofi, unaenda na yako tu. Hale,
Pastor, naomba niombee, niende nionane na watoto wangu.
hale, ha?
Niende nipatane na watoto wangu. Baba wao aliwachukua.
Nenda na kibali, nishakupa kibali.
Nipate kazi pia niangalie watoto wangu.
Mami, hii pia ni baada ya upako. Hey. Ni baada ya sukuma mwenzako ambie upako ni next week.
Ndio hiyo tinga nilinunua baada ya upako.
Sukuma mtu ambie baada ya upako ni wiki ijayo. Hiyo ni kisiagi.
Hiyo ni kisiagi ya mahindi. Baada ya upako nimeweza kuletewa siku hiyo hiyo Sunday inafuata. Usiku mawe ikaletwa kutoka Narok. Baada ya kufuata hiyo nikanunua hiyo tinga.
Hii.
Yes, niko na hiyo tinga.
Na sasa hii upako nyingine unataka nini jamani?
Sasa nataka upako ya watoto yangu kwanza. Huyu anakuwa kwa mgonjwa mgonjwa, sijui shida ni hata sasa ako na moto.
Wapone.
Ako moto sasa.
Wapone.
Wapone hata huyu. Kuna msichana wangu ako university, uombee sana. Mamangu ako mgonjwa tena ako Narok. Amelaswa ako Narok hata akuli.
Hallelujah, Hosanna Kabaka. Hallelujah, Hosanna Kabaka. Hallelujah, Hosanna Kabaka. Hale, hale, Adonai. Wewe Yesu wangu, Baba yangu. Wewe Adonai, Yesu wangu. Hale, hale. Vigelegele kwa Yesu.